Unazionaje Salum Nolela?
Kwangu mimi jezi nimeziona, lakini kwenye mtazamo wangu
Ndio tunazungumza na wewe hapa.
mimi kwenye mtazamo wangu bado hazijafikia ubora wa zile jezi ambazo alikuwa ana Sheria Ngowi.
Zitoshe. Ngoi.
Nafikiri unajua hata misimu ya nyuma, unajua timu zetu zilikuwa zinatoa okay jezi, lakini kabla ya kuja hawa wabunifu ndo pale quality sasa ya jezi ndo tukaanza kuiona.
Okay.
Yaani Yanga ambayo kipindi tenda na Sheria Ngowi misimu yake yote alifanya kazi yote, ametoa jezi kali za ligi, ametoa jezi kali za kimataifa. Unajua zilikuwa zinashindana zenyewe kwa zenyewe. Yaani hii ya ligi, yani kuna hata zile nyeusi unakumbuka nyeusi na nyeusi ile ile ndio ilikuwa kali. Yaani ilikuwa kila siku wanatoa jezi nzuri mpaka sasa.
Hii jezi sio nzuri eh? Yaani ni ya kawaida au haijafikia zile ambazo zilikuwa zinatolewa. Pengine Lax ataivuta hapa au nikupe hapa Lax, maana sikuelewi.
Umeona bwana Kilumanga?
Hii.
Unajua ilifika sasa mimi baada ya kuona jezi za baada ya kuona jezi za msimu huu za Yanga za ligi na nilivyoona hizi pia za kimataifa.
Lakini huu ni mtazamo wako eh? Ndio.
Unajua wakati Sheria Ngowi kipindi kile Yanga wanatoa jezi nzuri nzuri nzuri, mimi nilichokuwa nahisi nikanahisi labda Yanga tu rangi zao nzuri.
Hata hii inaweza ikawa nzuri, sema haijazipita labda zile za Sheria Ngowi.
Yani sasa nisikilize Kilumanga, yani nakwambiaje?
Haya, nakusikiliza. Ehe.
Yani nilikuwa mimi mwenyewe naona kwamba kumbe kutengeneza jezi ubunifu ni swala la jepesi kiasi hiko. Mbona Yanga kila siku tu Sheria Ngowi anatoa jezi nzuri tu, watu wanazipenda wanazipenda wanazipenda. Sasa hivi ndo nimekuja kugundua kwamba tuheshimu kazi za watu. Jamaa alikuwa kumbe anafanya kazi kubwa sana ambapo watu labda inawezekana watu waliichukulia poa. Umeelewa? Unajua kwa misimu yote mitatu, nafikiri mitatu minne aliyofanya kazi na Yanga, misimu yote kutoa jezi kali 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 kali, alafu una msimu mmoja tu unakaa pembeni, malalamiko yanakuwa mengi. Unajua hapa mimi ninachozungumza, yani sisemi mimi, yani malalamiko ni mengi ukiangalia mitandaoni huko maoni ya watu na wengi ni wanayanga wenyewe wanaolalamika hivyo.
Yes, nimeukiona. Simuona hapa nasoma message zote.
Umeelewa? Na hii ni issue ambayo ya business, natakiwa watu walizike ili waweze kupushi jambo lao.
Na
Kwa hiyo mimi kwangu, kwenye mtazamo wangu, yani ni jezi nzuri lakini bado hazijafikia quality ya zile ambazo alizokuwa kiwango kile alichokuwa anatengeneza Sheria Ngowi.
mtazamo wako zile kiwango cha kile ambacho anatoa Sheria Ngowi.
Umeelewa vizuri? Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu.
Yeah. Mtazamo wako ndio
Mimi kwa mfano hata Simba watu si wanakili kipindi cha nyuma na sasa hivi alivyokuja Jayrutty.
tofauti.
Sasa hivi kila mwana Simba anakuambia hii kweli jezi. Yaani mwana Simba tu ukishuka hapo chini ukiona mtu kanunua jezi ana kaivaa, unaweza kasaika kainunua leo, kumbe jezi unaweza mtu ana miezi mitatu minne, ni jezi quality yake iko bora. Young Africa misimu ya nyuma hiyo jezi nyeusi ile sio mchezo ukiwa Kilumanga mzee wangu, ukiiona jezi ilikuwa inagombaniwa ile haikai dukani. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, yani naona kuna utofauti.
Okay. Sawa.
Yani ni jezi nzuri lakini sio kama zile za msimu ulioisha, za misimu ya nyuma.
Sawa. Maoni yako nayaheshimu sana.
Kwenye maoni yangu mimi,
Maoni yako nayaheshimu sana Salum Nolela.
jezi zangu bora mimi za Yanga ni zile za misimu yote aliyotengeneza Sheria Ngowi.
Sawa, tutoke hapo. Wapinzani wa Yanga wanatarajia kuingia usiku wa leo FAR Rabat, na tayari kwa safari ya kuelekea visiwani Zanzibar.
FAR Rabat.
Mchezo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi katika uwanja wa New Amani Complex pale.
Complex.
Yanga watakuwa wakianza kukata utepe wake katika hatua ya makundi ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. FAR Rabat wao wapoje? Tunawatazamaje kuelekea kwenye kucheza na Yanga
Hawa mabwana hawa ndio watu wabaya zaidi bwana Kilumanga. Hawa bwana FAR wamecheza michezo yao 8 kwenye ligi ya kwao.
kwenye ligi ya kwao? Sawa?
Michezo 8 wameshinda 5, wamesare 3. Wana alama 18. Ni wanashika nafasi ya pili nyuma ya Wydad Casablanca. Wydad wao ambao wana alama 20, wameshinda michezo 6 na sare 2.
Okay.
Umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, hapa sasa ndio kwenye shughuli ya mabwana.
Shughuli ikoje hiyo?
Magoli ya kufunga, Wydad amefunga goli 14 na FAR Rabat amefunga goli 14. Wa pili huyo Ila magoli ya kufungwa, Wydad kafungwa magoli 5 kwenye michezo 8 ya ligi. FAR Rabat kwenye michezo 8 ya ligi kafungwa goli moja tu. Kwa hiyo kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, anayeongoza ligi ana magoli 9, huyu wa pili ana magoli 13. Kwa hiyo akifungana alama, FAR Rabat anaweza anakuwa juu kwa magoli. Yaani ni mtu ambaye kafungwa magoli machache kwenye ligi, goli moja tu kwenye mechi 8 alizocheza.
8.
Sasa kwa nini nimeizungumza hii ya yeye kufungwa goli chache? Katika mechi 8 kascore kwanza goli 14. Kwa haraka haraka kuna wastani wa 1 point kama 8 huko kwa kila mechi. Yaani ukichukua haraka haraka unaweza ukasema tu kwamba kwa kila mechi wana wastani wa kufunga kuanzia goli labda goli 2. Umeelewa vizuri? Ile wao kuruhusu ndo 0. Yaani mechi 8 wameruhusu goli moja tu kwenye mechi moja manake. Kwa hiyo ni watu ambao wazuri kwenye kufunga, wazuri zaidi kwenye kuzuia. Yaani ukuta wao ni mgumu sana. Kwa hiyo kwenye msimu huu, kwenye mechi za ligi na kimataifa, kwenye ngazi ya group stage hapa tukianzia, kama Yanga watawafunga goli lolote litakuwa ni goli la pili.
Ndio.
Yani ukichukua hapa kwenye group stage na ligi, ukiacha huko kwenye michujo. Umeelewa?
Maana tutahesabu kwa wakishinda idadi yoyote tutaanzia kuhesabu goli la pili.
Maana yani naanzia hapo kwa sababu hata wenyewe CAF unajua hata mfungaji bora wanaanziaga kwenye makundi.
Hapa.
Ndio maana nimechukua makundi na ligi yao.
Ligi yao.
Kwa maana hiyo Young Africa wanaenda kucheza na timu ambayo ina defense ngumu mno. Umeelewa? Na ni watu ambao wana uwezo mzuri wa kufunga magoli. Sasa mimi
Nini wanatakiwa wafanye Yanga?
Yanga Africa cha kwanza ambacho nimeshazungumza.
Ndio.
Kwanza cha kwanza mimi ni mtu ambaye nawapa nafasi Yanga kufanya vizuri kwenye hii mechi pamoja na hata group lenyewe.
Kwenye hii mechi.
Watu wengi najua wamewakatia tamaa, bwana Yanga hivi Yanga hivi, lakini mimi
Huioni hiyo kuwakatia tamaa.
yani si wakati tamaa, na naona Yanga wana nafasi ya kupita na hii mechi wanaweza kufunga.
Yaani Yanga anacheza robo. Unamuona Yanga anacheza robo Salum Nolela.
Kabisa. Kwangu mimi.
Kwako wewe ndio.
Kwa sababu FAR Rabat wazuri, lakini kuna utofauti wa testi ya ligi yako na kimataifa. Sasa hata watu wengi wanaowasifia FAR Rabat na kuwaona Yanga wanaweza wasitoboe kwenye hili grupu, wanachukulia hiyo mizania ya ligi zao. Wakati CR Belouizdad anatoka kwenye group stage, Yanga anasonga mbele. Belouizdad msimu ule alikuwa bora katika ligi ya Algeria kama hivi FAR Rabat alivyokuwa ule msimu. Yanga hadi akachukua 3 kule mechi ya kwanza, akaja kushinda huku 4.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana timu ikawa bora kwenye msimu huo kwenye ligi yao, lakini ikija kimataifa isifanye vizuri vile vile. Kwa hiyo mimi binafsi, kwa nini nataka tuweke respect kwa Yanga na tusiwaondoe kwenye mashindano kama watu wanavyofanya kwamba ile wanaona, kwa sababu kwanza cha kwanza Young Africa na Ahly ndio wakubwa kwenye ili group lao kwa the way ambavyo poti zimepangwa. Timu 8 bora Yanga yupo kwa sababu zinaanza poti A ambayo kuna timu 4, halafu poti B ndio yupo yeye Yanga. FAR Rabat yupo kwenye timu 4 zingine ambazo inaunda timu 12, poti ya tatu. Umeelewa? Kwa hiyo hata CAF kwenye kupanga Ahly Yanga hawa ndio majiant hapa, afu wanafuata FAR Rabat na Kabila. Kwa hiyo kama mpira ukitenda haki kama ilivyo Young Africa, watu wanamuondoaje kwenye kusonga mbele? Na ndio maana mimi nikasema mimi hata mechi ya Jumamosi naona kabisa Yanga wana nafasi ya kufanya vizuri na
Kufanya vizuri, yani kufanyaje vizuri?
kushinda huo mchezo na kuona kabisa wanaweza kuqualify kwenye ili group lao.
Kushinda.
Kwa hiyo inawezekana okay, FAR Rabat wazuri, lakini ni kwenye ligi yao.
Sawa.
Sasa ngoja tuwaone pia kimataifa wanafanyaje.
Tunaheshimu maoni yako Salum Nolela. Wacha tuweke nukta hapo kwanza.
Na Yanga kipindi.
Weka nukta kwanza hapo. Tarejea kwa sababu hayo ni maoni yako tunayaheshimu. Asante msikilizaji, hii ni